Kwingineko, suala la kugawanywa kwa maeneo ya kukuza miwa kupelekwa kwa kiwanda kimoja maarufu kama zoning limezidi kuibua hisia mseto, huku viongozi katika kaunti ya Bungoma wakitofautiana kuhusu iwapo pendekezo hilo litatekelezwa. Gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati anaitaka serikali kushikilia msimamo wa kugawanywa kwa maeneo ya kukuza miwa ili miwa wanayovuna wakulima iwe ya manufaa kwao. Hata hivyo, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa anapinga wazo hilo akitaka wakulima wapewe uhuru wa kupeleka miwa kwa kampuni wanayoikubali.
Khubona the state ono nabananga sayi.
Kufanya zoning, wakifanya serikali ikifanya zoning itazuia wizi wa miwa, itapatia waziri wa kilimo nafasi ya kuweka sheria zinazozuia wizi wa miwa kutoka kiwanda moja kwenda kiwanda kingine.
Mambo ya zoning mimi ninapinga. Si huu si wakati wa kufanya zoning. Zoning inafanywa wakati hivi viwanda vyote vinafanya kazi kwa sawasawa. Saa hii Nzoia haifanyi kazi. Nzoia wakinunua, wakikata miwa hawalipi kesho.
We must appreciate that the sugar industry has been with us for the last 30 years. This issue of poaching has just come over the last 4 or 5 years. It has not been there. When Mumias was operating very well, zoning was there. When Mumias Nzoia was operating very well, zoning was there. What is important is to ensure that these companies are viable, are productive, they do what they are supposed to do in a way that is efficient and economical.